Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tukiendelea na kikao chetu cha 13 ambacho kinahusiana na fikra na kanuni za kufikiria, tunaelezea kanuni nyingine ambayo ni kanuni ya 12 katika fikra. Kanuni hii inasema ya kwamba ni kwamba katika kufikiria jiepushe na fikra zenye kulete wasiwasi au fikra ambazo zenye asili ya wasiwasi, kwa sababu hizi huwa asili yake mara nyingi huwa si hazijatokana na mtu mwenyewe, mara nyingi zimetokana na nafsi au na sheitani. Wasiwasi, Qur'ani inatuambia alladhi yuwaswisu fi suduri nnas min aljinnati wannas, yani kwamba wasiwasi ambao au huyo ambaye yuwaswisu hutia wasiwasi fi suduri nas, kwenye vifua vya watu, ambaye ametokana na majini na watu, majini ambao ni grupu moja na majini na mashetani. Sasa hii fikra za wasiwasi zinapokujia unajiepusha nazo, kwa sababu zitakuharibia natija ya fikra zako, na ni fikra ambazo unatakana ujiepushe nazo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ya kwamba inna iblisa lahu khurtumun ka khurtumil kalb, ya kwamba shetani ibilisi ana mdomo ambao umechomoza hivi, ka khurtumil kalb, kama vile mdomo wa mbwa, wa wadhi'uhu ala qalbi ibni Adam, na ameuweka mdomo huo kwenye moyo wa mwanadamu. Yudhakiruhu shahawat, kwa kutumia huo mdomo wake anamkumbusha mambo ya shahawa, yani fikra za shahawa za matamanio. Wayatihi bil amaniyi, na kumletea matamanio. Wayatihi bil waswas, na kuletea pia wasiwasi hiyo ala fi'lihi liyushakkika fi rabbihi na fi qalbihi, ala qalbihi, anamtia wasiwasi kwenye moyo wake ili mtu baadaye kutokana na hayo aingie kwenye shaka ya kumshukuru Mola wake. Sasa hii hali ya kuwa na shaka shaka inamuingia, anaanza kumshuku Mwenyezi Mungu, fikra zinamjia zisizokuwa sawa, labda Mwenyezi Mungu sio mwenye kuumba kitu fulani, Mwenyezi Mungu hajafanya hivi. Basi mwishowe anakuwa na wasiwasi na mwishowe anakuwa anaharibu nini, anapotea. Na dawa ya mambo kama haya nini? Unapopatwa na wasiwasi, dawa yake ni nini? Ni mkumbuke Mwenyezi Mungu, umtaje Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo njia ya kuepukana na fikra ambazo ni zenye kutokana na wasiwasi au wasiwasi ambao unaletwa na shetani. Kuna huyu sahaba anaitwa Ibn Darraj, alimwambia Imam Sadiq alayhi salam, qultu lahu yaqau fi qalbi amrun adhim, yani kwamba mimi hupatwa kwenye moyo wangu nini, jambo kubwa, mafikra mbaya kubwa za kwa mfano kumkufurisha Mwenyezi Mungu, ya kwamba hakuna Mwenyezi Mungu au mambo kama hayo. Faqala, Imamu akamwambia, kul la ilaha illa Allah, sema tu la ilaha illa Allah, yani mpokeshe Mwenyezi Mungu. Qala Jamil, na fakullama, akasema ya kwamba fakullama, huyu akasema kullama wakaa fi qalbi shay'un qultu la ilaha illa Allah fayadhhabu anni, yani akiwa anasema ya kwamba mimi nilipokuwa nikifanya hivyo nikipatwa na hali hii, basi nasema hivyo, hali yangu inakuwa nzuri. Na pia Ibni Hamdan au Ibni Hamran anasema ya kwamba, anasema huyu katika pia wapokezi wa hadithi anasema saaltu Aba Abdillah, ya kwamba nilimuuliza Aba Abdillah Imam Sadiq alayhi salam anil waswasa, kuhusiana na wasiwasi, wa in kathurat, yani Ikiwa inazidi wasiwasi unanipata, napatwa na wasiwasi ndani yangu. Faqala la shay, akanituliza akaniambia hilo si jambo lolote, usikuwe na wasiwasi. Fiha la shay'a fiha, ili halitakuathiri chochote. Takulu la ilaha illa Allah, useme la ilaha illa Allah, umpokeshe Mwenyezi Mungu yani, na hali yako itakuwa ni imetulia. Kwa hivyo wasiwasi, mtu anapopatwa na hiyo wasiwasi, jiepushe, soma dhikri ya Mwenyezi Mungu, kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kumpwekesha Mwenyezi Mungu, na hali yako itakuwa ni nzuri. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.